Kampuni ya simu za mkononi nchini Tanzania, Tigo, leo imezindua simu mpya ambapo mteja wa Tigo atakayenunua simu hiyo katika maduka ya Tigo atapatiwa kifurushi cha intaneti cha GB 96 kwa mwaka mzima. Mkuu wa kitengo cha duka na bidhaa za intaneti wa Tigo, Mkumbo Miyonga, amesema kampuni ya Tigo imejipanga kuwaletea wateja wake bidhaa bora ambazo zinaendana na teknolojia ya kisasa.
Wateja wengi ambao ni watumiaji wa tablet pamoja na smartphone kwa wakati mmoja wanaweza wakakubaliana na mimi kama alivyozungumza mwenzangu wa Samsung kwamba sasa hivi mteja anatembea na kifaa kimoja ambacho ni smartphone, wakati huo huo ni tablet. Akitaka kutumia kama smartphone anatumia kama smartphone, akitaka kutumia kama tablet anatumia kama tablet. Lakini sio tu kwamba uzuri wa simu hii ambayo tume launch, lakini pia ubora pamoja na ubora wa mtandao, lakini pia speed ambayo mtandao wetu unayo kwenye 4G. Kikubwa zaidi pia na vifurushi ambavyo tumekuja navyo. Kwanza mteja anapewa kifurushi ambacho ni bure kwa mwaka mzima.
Kushusha bei kwa asilimia 18 ni asilimia kubwa sana kwenye bei ya simu, kwa sababu faida hata hiyo inawekwa ni ndogo. Kwa hiyo utaona anayefaidika sana ni mteja wa mwisho. Kwa mfano hii simu ya milioni 2,400,000 bila VAT ingeuzwa almost milioni 2,800,000 au milioni 2, milioni 3. Kwa hiyo utaona kuna punguzo zaidi ya 400,000 kwa ajili tu ya VAT. Na hii imetusaidia sana, bidhaa zetu zimeshuka na watu walikuwa na perception kwamba Samsung ni bei ghali sana, lakini sasa hivi kuna simu mpaka za 300,000, 250,000 mpaka 200,000 unaweza ukapata kwa sababu tu ya VAT kushuka. Kwa hiyo tunaupongeza uongozi huu wa Mama Samia kwa kufanya maamuzi haya mazito sana kwa ajili ya kutusaidia sisi wajasiriamali.